Similani midzi chenda na Kenya nyosini, ninarehera maoro kwa ngira ya shairi, kisa cha mochari, tambo ya Charo Mfadzi. Charo wapatwa ni manyonge, manyonge ga siku nyinji, akikala dengedenge, dengere ra kunjikunji, wahokera gangegange ra aganga kisheanji. Ni mukasa wa mochari, tambo ya Charo Mfadzi. Arihokala k'ahola, mararisao matsoka, anae makimuhala, sipitali makifika, makimwika machambola, Charo makimusindika. Tiki kisa cha mochari, tambo ya Charo Mfadzi.
Mambo vipi, mtazamaji wangu mpenzi wa kipindi unachokienzi Sanaa Show na Fontech TV. Kama kawaida yetu kwenye kipindi hiki tunakuletea wasanii aina tofauti wenye sanaa tofauti, na leo kama mnavyoona tuna mgeni hapa, atajitambulisha, atuambie anafanya nini na tupate kionjo cha kitu anachokifanya. Karibu.
Jina langu najulikana kama Richard Ngala Kenga, ndo jina langu kamili ambalo liko kwenye kitambulisho. Mimi ni mshairi na lakabu yangu najulikana kama Malenga Mweledi, na mimi napatikana tu hapa hapa ndani ya kaunti ya Kilifi. Ninafanya mashairi kwa kina, kwa lugha zote, Kigiriama, Kizungu, Kiswahili, kote kote huko tunafika.
Kwa hivyo wewe ni mshairi.
Ya, mimi ni malenga.
Malenga.
Naam.
Sawa, ulianza lini mambo na ushairi? Yani, when did you grow the interest ya kuanza kuwa mshairi?
Safari yangu imeanzia mbali. Nikielezea labda, nilianza haya mambo ya ushairi nilipokuwa darasa la tatu, kama sijakosea.
Watoto wa drama festivals.
Hata huko sikuwa najua mambo ya drama kwa sababu nilikuwa bado mtoto mdogo. Nilianzia huko, like, kwa sababu ya mapenzi yangu kwenye lugha ya Kiswahili. So nilijipata tu ile nikishika vitabu vya Kiswahili, vile Kiswahili Sanifu ama Kiswahili Mufti, ningekimbilia tu ule upande wa mashairi. So hapo ndo nikapata hiyo interest, na nikiwa darasa la tatu nikatunga mashairi yangu, nikaanza kutunga mashairi yangu yale ya utotoni.
Darasa la tatu.
Naam.
Sasa umefanya mashairi kuanza darasa la tatu, lakini sasa professionally umeanza lini? Kwa sababu I'm sure wewe ni malenga by profession saa hizi, si ndio? Umeanza lini sasa professionally?
Kueleza tu ule ukweli kabisa, professionally nilianzia hapo nikiwa darasa la tatu. Nilikuwa na takriban umri wa miaka 9 hivi. Hapo ndo nilianza kutunga mashairi, na nilivyoyatunga yakawa yako na, yamezingatia kila kitu ambacho tunaita kanuni za shairi. Nilitunga kajitabu huo wakati, kitabu kidogo hivi, kilikuwa na mashairi kama 15 hivi, nilikuwa darasa la tatu. Na yalikuwa mashairi ambayo yako na ujumbe sawa kabisa, ulikuwa uko sawa, yalikuwa professional, ndio maana nakwambia nilianzia hapo. Alafu nikaikuza hiyo sanaa, nikaendelea hivyo, kadri ambavyo nakuwa ndivyo ambavyo pia nakuwa katika kimo na ushairi pia.
Mashairi 15 darasa la tatu. Sasa kufikia sasa, yani roughly, umeandika mashairi kama mangapi?
Aha, siwezi kuyakadiria, but naweza kusema kuanzia saa hii niko katika harakati za kutoa diwani. Kufikia saa hii niko katika harakati za kutoa diwani mbili. Diwani moja ni ya mashairi ya Kiswahili, ya lugha ya Kiswahili, na diwani ya pili ni mashairi ya lugha ya Kigiriama. Sasa hizi diwani zote, hususan hino ya Kiswahili, hii ya Kiswahili nimeandika na nimechapisha kama nakala ambayo imeshachapishwa, iko na mashairi zaidi ya 50, hii ya Kiswahili kufikia saa hii, yale ambayo nimeweza kuyachapisha, lakini kuna mengine ambayo bado naendelea kuyachapisha. Na haya ya Kigiriama nimeandika mengi sana, siwezi kuyakadiria, maana ni mengi sana. Niko na page yangu ya Facebook, hayo mashairi yanapatikana pale.
Sawa, kwa mtazamaji wangu ambaye hajui diwani ni nini, maanake tuko wengi. Unaweza tuambia diwani labda kwa lugha ya Kiingereza ama kwa lugha ambayo wengine tunaelewa. Unajua diwani ni Kiswahili kamusi hii jamani.
Okay. Kwa wewe mtazamaji ambaye huelewi kwamba diwani inamaanisha nini, naweza kukuchanganulia tu. Diwani ni neno la Kiswahili ambalo linaonyesha ama linalomaanisha kwamba hiki ni kitabu cha mashairi. Yaani ni kitabu maalum ambayo kwa hapo ndani kinabeba ujumbe ambao umeelezwa kwa njia ya ushairi pekee. Hiyo ndio diwani.
So kwa hizo diwani zako tunaweza zipata wapi mtazamaji akitaka labda kusoma na yeye?
Nimetangulia kusema kwamba kwanza niko kwenye harakati za kuchapisha diwani, na sasa nikasema nakala zangu nimezichapisha, unapata hazijaenda katika ile hatua ya mwisho, niko kwenye harakati ndo viwe vitabu ambavyo vinaweza kupelekwa katika library, mtu akaenda pale akanunua.
Kwenye harakati.
Lakini mashairi yangu mimi mengi yanapatikana katika mitandao, maana niko active sana katika mitandao na niko na page yangu ambayo ukiingia pale Facebook ukitafuta jina mashairi ya Richard Ngala utapata mashairi yangu pale mengi sana, na niko na mashabiki ambao wako pale wengi sana ambao huwa wanafuatilia mashairi yangu.
Sawa, hivyo katika sanaa wengi wetu pia tunafanya sanaa za aina tofauti, kuna changamoto za kila aina. Wewe kama mshairi, umekuwa mshairi kwa miaka mingi, kuna changamoto zozote labda ambazo unapitia wewe kama msanii?
Kila safari hususan ambao ni ya malengo makubwa haikosi changamoto. Mimi nimepania kwenda mbali, na kila mtu ambaye huwa ana lengo kama lile huwa lazima apitie changamoto nyingi. Kwa hivyo niko na changamoto kadhaa ambazo mimi nimezipitia tangu nikianza mpaka sasa hii. Naweza sema changamoto ya kwanza na ambayo ni kubwa zaidi ni ile kukosa sponsors. But hakuna urahisi wa kupata watu wa kusimamia zile kazi zako. Kwa mfano mashairi yangu kadhaa niliweza kung'ang'ana nikayarekodi na nikapeleka audio zikafika kwa radio stations kadhaa ambazo nitajika hapa nchini ama hapa mkoani Pwani. Lakini watu walivyosikia wakatoa pendekezo kwamba nifanye nini, nizibadilishe, ni shoot video zake ili ule ujumbe uweze kufikia watu wengi na uhamasishe watu wengi zaidi. Lakini unapata hapo katikati sasa kushoot zile video nahitaji mtu huo uko na nini, huo uko na uwezo wa kifedha. Sasa inahitaji uwe una uwezo wa kufikia sponsors, ama umepata sponsors ndio iwe ile kazi rahisi. Lakini kufikia mpaka saa hii sijapata sponsors wa kunisimamia, lakini bado nina imani na ninakazana. Hiyo ni changamoto moja. Changamoto nyingine naweza sema pia ushairi ni tasnia ambayo haijaingia sana nyoyoni za wengi hapa katika hususan kaunti ya Kilifi. Mbali na wale ambao wanafanya kazi ya kufundisha kama walimu wa Kiswahili, si wengi ambao wameelewa umuhimu wa hii sanaa. Lakini mimi na wengine wengi ambao ninawajua ambao ni malenga, tunajaribu kujizatiti kuhakikisha kwamba tunaleta sura ya kwamba umalenga ama ushairi ni kazi ama ni kitega uchumi tu kama vile usanii mwingine unaweza kuwa. So changamoto ni kujaribu kueleza jamii, kuelimisha jamii ijue kwamba ushairi uko na nafasi kubwa sana katika hii jamii.
Sawa, mtazamaji, kuna mtazamaji wetu ambaye anatamani sana kuwa mshairi.
Jambo
Wewe kwa sababu umekuwa mshairi kwa miaka mingi, ni ushauri gani ambao unaweza kumpa mtu ambaye yuanza?
ningesema ya kwamba ushairi, mshairi yeyote ambaye anadhamiria kuwa mshairi, haijalishi wewe ni mtoto mdogo ama umri wako ni mdogo ama mtu mzima umepevuka, mshairi anaweza kuwa mtu yeyote yule. Alimradi uko na mshawasha ambao unakuelekeza ama unakuhakikishia kwamba ni kweli uko na huo wito, kwa sababu si kila mmoja anaweza kuwa malenga kwenye hii dunia. So kama uko hapo nje na umejijua ya kwamba hii ndo talanta yako, ningesema kwamba kwanza haujachelewa. Ushairi sisi huwa tunasema mashairi ama ushairi ni kama tu ukulima. So ni wakati wako sahihi ujaribu kuendelea, yani kuja na wakati, kutafuta wakati na kutafuta topics na kujaribu kujichallenge. Fanya kidogo kidogo, tafuta mtu ambaye ako na uwezo ama ako na ujuzi wa mashairi, jaribu kumuonyesha kile ambacho unakifanya. Unaona?
Watu wakipenda, then endelea na zaidi na zaidi. Na kama kuna mahali ambapo utavunjika moyo, watu watakuwa labda hawajapenda, ujaribu kujikaza zaidi kurekebisha kila ambacho watu unaona wanaona kwamba huwaridhishi nacho. Na mwisho wa siku nataka niwaambia kwamba ushairi ni kama kazi. Kwa sababu washairi wengi siku hizi ukibobea utajipata ushairi unakupeleka mbali, unaweza kuwa kitega uchumi kwako.
Sasa mbali na zile audio ambazo umesema na diwani ambazo uko kwenye mikakati ya kutengeneza, kuna labda live shows ambazo umefanya labda?
Naam, nimekuwa kwa live shows kadhaa nyingi nyingi sana za kisiasa, pia katika hizi tunaweza sema nini, mikutano mingi sana, hususan nikiwa chuoni, kwa sababu mimi nimepitia chuoni. Nimeenda nikatoa mashairi kwingi, na acha niwaambie ya kwamba kwingi kule ambako nimepita ushairi umenifanya like nijivunie kuwa Malenga. Nimekuwa katika kumbi tofauti tofauti tu kusema la ukweli, na nimeona ushairi kama ni kitu kizuri sana, hususan ukiwa na huo mwito na ukifanyia kazi. Na vile vile pia niko na kazi zangu hapo YouTube. Sijui kama ulikuwa ungefika huko, lakini ningetamani sana.
Nilikuwa sasa ndio tulikuwa tunaelekea hapo next.
Na mwacha niache hapo. Nimekuwa kwa kumbi nyingi sana hususan za kisiasa, na nimetangamana na watu wengi, na vile vile pia nishakuwa hata kwa maruninga, nishatoa mashairi live kwa maruninga kadhaa. Yeah.
Sasa hapo kwa YouTube ndio tunakuelekea. Mtazamaji wetu akitaka kuangalia kazi zako, akitaka kusoma kazi zako kwenye mitandao ya kijamii, anakupata labda unatumia jina gani, labda anakupata kwa njia gani?
Naam. Jina langu katika mitandao yote ya kijamii najulikana kama Richard Ngala. Isipokuwa pale YouTube ndo ukiingia hapo ni utafute Richard Ngala TV. Utapata kazi zangu hapo, niko na video, official video ambazo nishaziweka hapo na zinafanya vizuri sana. Na sana sana lakini mimi huwa kwa wale ambao wanapenda kusoma, kuna wale wanataka kutazama video, unaingia YouTube unatafuta Richard Ngala. Na kama unataka mashairi ya kusoma ama kujua vile vitu ambavyo vinaendelea, updates zangu zote, unanitafuta katika kikundi changu cha Facebook, natafuta mashairi ya Richard Ngala. Ukijoin hiyo group utapata kila kitu ambacho huwa ninataka kufanya. Hata hii interview utakuta nimeshaambia watu hapo. Unaona mambo yangu yote ninakuwa ninapeana zile updates pale
Mtazamaji wetu umesikia kwenye mitandao ya kijamii ukitaka kufuatilia kazi zake ni Richard Ngala. Facebook kuna kikundi kinaitwa Mashairi ya Richard Ngala kama sijakosea.
kabisa.
Mashairi ya Richard Ngala. YouTube ni Richard Ngala TV. Nendeni mufuatilie mashairi yake. I'm very sure ana kazi nzuri sana huko inaendelea. Na kabla hatujamaliza, wacha atupe kionjo tusikie hii sauti. Unajua hatuwezi sifia kitu ambacho hatujakisikia. Wacha tusikie sauti yake, natumai tutapenda na tutaenda kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza tupa kionjo labda verse moja hivi kabla sijamalizia?
Naam. Utaniruhusu nitoe shairi la Kigiriama kwa sababu sote tunafurahia hapa Kilifi ya kwamba tumepata gavana mpya hivi karibuni anajulikana kama Mung'aro. Mimi kama Malenga Ngala pia niko na ndoto ya kufika juu na ning'are kama nani? Kama Mung'aro. Kwa hivyo niko na shairi la Kigiriama hapa ambalo linasomeka kwa kichwa Namala Ning'ale.
Kidogo ningependa utupe ubeti mmoja nifunge show, alafu nikuache uwasomee shairi zima ukitaka.
Naam. Nilako ngala nikure na nichere ninanenda, namala nami nikule, nihende nyumba na minda, hata magari nigule, nguma yende taukunda, namala nami ning'ale, nikale here Mung'aro.
Nimesikia mtazamaji, na mala na mining'ale nikale here mng'ale. Atukumbushe kwanza mitandao ya kijamii tunampata wapi, alafu tufunge show, aendelee akupe shairi zima na wewe ufurahie.
Naam, kwa mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, popote pale TikTok unanipata kama Malenga Richard Ngala, ama utafute tu Richard Ngala, lakini YouTube Nitafute, ukienda hapo search Richard Ngala TV. Ama hata ukikosa kusearch hivyo, search shairi langu maarufu linajulikana kama Kisa cha Mochari.
Kisa cha Mochari.
Kisa cha Mochari, hilo ndo shairi langu maarufu.
Nataka kusikia Kisa cha Mochari kilikuwa.
Ukienda hapo usisahau kusubscribe katika channel yangu, na pia vile vile kuambia watu wengine kwamba kuna channel ya malenga mwingine mzuri sana. Wafike pale na wapige subscription, tukiendelea kukua pamoja na kukuza ushairi ndani ya kaunti ya Kilifi na pwani yote kwa ujumla.
Umetuambia kuna shairi linaitwa Kisa cha Mochari.
Mochari.
Mimi sijalisikia na mtazamaji wangu hajalisikia. Ungetupa hata kionjo basi, tuende sasa ndo tukimbie tukaangalie kuna nini, lakini utupe hata kama ni beti moja labda kionjo.
Naam, tabaradi. Similani midzichenda na Kenya usini inamrehera maoro kwa ngira ya shairi Kisa cha Mochari tambo ya Charo Mfadzi. Charo wapatwa ni manyonge, manyonge ga siku nyinji, akikala denge denge, dengere ra kunji kunji, wahokera gange gange, raganga kishe anji. Ni mkasa wa mochari tambo ya Charo Mfadzi. Arihokala kahola mararisao matsoka, anaye makimuhala sipitali makifika, makimwika machambola Charo makimsindika, tiki kisa cha mochari tambo ya Charo Mfadzi. Ndugu zangu arero, henzanani muwazima, kuna rero na machero, kalani yenye hekima. Binadamu si makuro, gaga mazishi si jama, mtsange mamilioni atsangirwaye adzafa. Na vitenge vishavisha, la wodi kamfikire, moro huu unagosha, wasikiro asikire, baha fukarekebisha, mana zhakala tendere. RIP Kilongolongo, Mulungu anafulola.
Mtazamaji, umesikia, ni shairi zuri sana, shairi lenye mafunzo, shairi zuri sana. Mimi nimelipenda na natumai pia umelipenda. Utaenda kumtafuta kwenye mitandao ya kijamii ulisikie hilo na mengine mengi. Mtazamaji, umesikia, sina mengi ya kuongezea. Karibu tena na karibu sana kwenye kipindi chetu The Sanaa Show, na wacha nikuachie malenga wako muendelee kukuburudisha, uendelee kusikia mistari na beti kalikali za mashairi. Nimekuwa wako Ramla Hussein, till next time. Na usisahau kwamba kipindi hiki The Sanaa Show kimefadhiliwa na Talent Factory. We identify, develop and market talent.
Charo wapatwa ni manyonge, manyonge ga siku nyinji, akikala denge denge, dengere ra kunji kunji, wahokera gange gange, raganga kishe anji. Ni mkasa wa mochari tambo ya Charo Mfadzi. Ndugu zangu arero, henzanani mwazima, kuna rero na machero, kalani yenye hekima. Anadamu si makuro, gaga mazishi si jama, mtsange mamilioni atsangirwaye adzafa. Na vitenge vishavisha, la wodi kamfikire, moro huu unagosha, wasikiro asikire, baha fukarekebisha, mana zhakala tendere. RIP Kilongolongo, Mulungu anafulola. Niha Richard Ngala, kumbola kaunti ya Kilifi, na leo hii nawaambia karibia ulimwengu wako kwa kuichagua Fontech TV. Nashalahuka mwenye sikiro na asikire moro huu haswani.